Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai kwa neema hii ya kutufundisha neno lake lililo hai na linaloishi, kusudi kuinua imani zetu na kumtazama Yesu katika hali ya namna yoyote tunayopitia. Tukisoma kitabu kile cha Marko 5 mlango wa 25, neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja aliyetokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Hapa tunaona ya kwamba alipozisikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Na mara naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Hapa tunaona vitu viwili vikubwa, imani na matendo. Na tunaona aliposikia aliamini. Hapa tunaona imani na matendo ya kwamba aliposikia tu habari za Yesu aliamini, na cha pili aliazimia ama alikusudia jambo ya kwamba nikigusa tu vazi la Bwana Yesu lazima nipone. Na kama alivyoamini akapona. Hii inatufundisha ya kwamba tunapokuwa kwenye hali ya namna yoyote hasi, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuinua imani kwa Mungu na kuamini kuwa Mungu anao uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Usiangalie ukubwa wa tatizo ulilo nalo, angalia uweza wa matendo makuu ya Mungu. Na katika kuamini na kutembea kwa imani ndipo ahadi za Mungu hutimia kwa vitendo. Wakisema haiwezekani, wanadamu wakisema haiwezekani, tembea na imani kubwa kwamba hakuna jambo gumu asiloliweza Bwana. Nanga yetu ni Yesu. Tukiwa kwake na kukaa kwake sawasawa, hakuna dhoruba yoyote kwenye maisha itakayotuzamisha. Habari za mwanamke huyu mwanzo zilikosa tumaini, mwanzo hazikuwa na majibu, mwanzo hakujua afanye nini. Miaka 12 damu ikimtoka, na hii ni kwa sababu hakuwahi kusikia habari za Yesu. Hakuwahi kujua kama kuna mwanaume anaitwa Yesu. Cha ajabu tunaona badiliko pale tu alipozisikia habari za Yesu. Tunaona ushindi. Rabashakandabayanda rikabayanda bosha. Mara chemichemi ya damu ikakoma. Alipozisikia habari za Yesu, chemichemi za damu zikakoma. Alipoamini, chemichemi za damu zikakoma. Alipoligusa, alipofanya kwa vitendo, nainuka hapa, naenda kwa Yesu, namtazama Yesu, akasahau teso alilokuwa nalo. Huyu Mungu ni mzuri. Hakika Mungu ni mzuri. Kwa sekunde teso likakoma, teso likakoma. Raba shandaraba. Hakuna haja ya kufadhaika, mtu wa Mungu. Hakuna haja ya kusononeka. Hakuna haja ya kurudi nyuma. Mtishe Bwana fedha zako zote. Inua imani yako leo, mtazame Yesu. Muda huu ni kwa ajili yako sasa. Ondoa kuvunjika moyo, kwa sababu lipo tumaini kwa Yesu. Lipo tumaini kwa Bwana. Lipo tumaini kwa daktari wa madaktari, tabibu wa matabibu, Yesu Kristo wa Nazareti. Yuko hapa kukusaidia kukausha teso lilo nalo. Ni kweli kabisa, zoruba za dunia ni nyingi zenye kukatisha tamaa, na yamkini ni ugonjwa ulio nao, ni madeni yamekuzunguka pande zote, na moyoni unaona hauwezi tena. Nasema hapana, bado kuna jibu kwenye hilo unalopitia, kuna jibu. Nasema hapana, bado ipo njia, bado kuna milango saba mbele yako ya ushindi. Nasema bado, inua imani yako kwa Yesu.
Kwa yeye yote yanawezekana. Umepewa majibu mengi, lakini leo unahitaji jibu moja tu, mwana wa Mungu, la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa kuinua tu imani yako na kumtazama Yesu na kuamini, na Mungu aliye hai yupo hapa kwa ajili yako, mwana wa Mungu. Kama anavyosema katika Warumi 8 mlango ule wa 28, anaweza kuyageuza mabaya yote na kuyafanya kuwa mema. Haleluya! Mungu hajamaliza na wewe bado. Bado ana mpango na wewe bado. Bado haujatimiza kusudi la Mungu. Kamwe kamwe usikate tamaa. Safari bado inaendelea. Inuka tena mwana wa Mungu, umshinde adui anayetafuta kukuzuilia kuingia mahali pa raha yako halipo kukusudia Mungu. Unahitaji kusikia tu sauti za washindi. Unahitaji kusikia tu sauti moja ya Yesu Kristo. Unahitaji kusikia wale walipopitia ila hawakuzama, kwa sababu waliinua imani zao kwa Bwana na kumtazama Mungu. Zoruba zote zikaondoka kwenye maisha yao. Na kuombea katika jina la Yesu. Na Bwana akomeshe mara moja teso la aina yoyote kwenye maisha yako, kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda, anatenda, na hata sasa bado atatenda. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima, mwana wa Mungu. Amen.